Una uhakika ni hapa?
Ndiyo, hii ndio sehemu ambayo ilikuwa kwenye kumbukumbu za Kipara.
Mbona kama sihisi uwepo wa Sandra kuwa maeneo haya?
Hayupo hapa.
Sharaji, hebu angalia haya mazingira vizuri. Inaonekana kuna ibada imefanyika hapa.
Sandra atakuwa yupo salama kweli?
Wamefuta mwelekeo wao. Sijui ni nani amefanya hivyo.
Huenda ni Shabiusi na watu wake, maana hakuna mtu mwingine mwenye uwezo wa kufuta au kufunga uwepo wao.
Twende kwa Kipara kwanza.
Nenda nyumbani kamwangalie mama kama yuko salama.
Sawa. Lakini vipi kama mtukufu na wengine watakapojua ukweli kama mama hajafa?
Usijali. Nisijue nini cha kufanya. Nenda kamwangalie sasa hivi.
Sawa malkia wangu.
Hao wengine wako wapi?
Azadi nimemtuma mara moja.
Vipi kuhusu Zamda na Sharhaji?
Wameniambia umewagiza kwenye himaya ya kati.
Mimi sijatoa amri yoyote. Iweje wakasema hivyo?
Mtukufu, mimi nahisi wao ndio walikuwa wanahitaji kuiba kitabu cha siri.
Haiwezekani. Zamda na Sharhaji hawawezi kufanya hivyo.
Kitabu cha siri kina siri nyingi, na ndio maana huwa kinalindwa sana. Sharaji na Zamda huenda na mipango yao ambayo sio mizuri kwa ufalme.
Kawatafute popote walipo. Nataka kujua nini kinachoendelea.
Sawa mtukufu.
Unajisikiaje sasa?
Najisikia vizuri. Asante.
Kwa nini hukutaka twende nyumbani?
Kuna kitu nimegundua baada ya kupokea ile nguvu.
Kitu gani hicho ulichogundua?
Malkia mdogo alifuta kumbukumbu zake, ambacho hicho kitu kingeweza mimi kunisaidia.
Malkia mdogo? Unamaanisha nini kusema hivyo? Na huyo malkia mdogo ni nani?
Mimi na ndugu wawili. Mmoja ni pacha wangu, mwingine ni mtoto wa mama wa pili, na tumefanana sana.
Ina maana baba mmoja mama wawili.
Ndiyo, hivyo sitaki mtu yeyote yule ajue mahali nilipo, na ndio maana nilifuta uwepo wetu katika ule mti. Hakuna mtu yeyote yule atajua kinachoendelea.
Na kwa sasa una plani gani?
Kuna mahali naenda ili kuongeza nguvu zangu ili niweze kuingia vitani vizuri. Pia nataka nifanye uchunguzi kwa kile kilichotokea toka mimi nilipotoweka.
Basi sawa. Ila Utakapohitaji msaada wowote kutoka kwangu, basi usisite kuniambia.
Sawa, bado na nguvu niliyokuwekea, hivyo nitajua kila kitu popote pale utapokuwa.
Sawa.
Mimi naona bora tuende kituoni tukaripoti, manake mwenzetu ni siku ya pili sasa haonekani, na mtaa mzima kila unayemuuliza hana taarifa zake. Yaani hii inatatiza sana.
Kwa sababu msikitini tumeshatoa matangazo ya kumtafuta. Hebu tumsikilizie mpaka jioni, tuone itakuwaje.
Mimi niliwaambia hizi ishu za majini sio poa, tungeuza mjengo kila mtu akajikataa. Sasa ona sasa,
Yaani hata mimi sijui nini cha kufanya.
nikwambia hawasemwi hao.
Nini kinaendelea?
Kipala amepotea toka jana. Tumemtafuta bila mafanikio yoyote yale. Tumejaribu kwenda hadi msikitini kutoa matangazo, lakini hatukufanikiwa mpaka sasa.
Sharaji, mtafute Kipala.
Ah, mbona sioni chochote?
Bwana.
Nini kinaendelea ufalmeni?
Mama, nilikwambia usiibe kitabu cha siri mpaka pale Sandra atapofariki.
Nahitaji kuwa na nguvu zaidi ili tuweze kumshinda Sandra pamoja na Shabius.
Tayari nina plani.
Plani gani hiyo?
Nataka Zamda pamoja na Sharaji wapate kesi ya kuiba kitabu. Kisha mtu pekee atabaki kuwa na nguvu ni mtukufu peke yake.
Una akili sana binti yangu. Uko sahihi. Tuwaache wauane wao kwa wao. Kisha baada ya hapo tutamuua mtukufu.
Ila inakupaswa kuwa makini, usije ufalmeni mpaka pale kila kitu kitapokuwa sawa.
Usijali. Naenda kuonana na Shabius kwa sababu nina njia ya kutoa kinga iliyopo katika mwili wa yule binti.
Lakini Shabius si anajua umefariki?
Hapana. Shabius anajua kila kitu kuhusu mimi.
Juzati, nini kimekuleta hapa?
Nimekuja kukusaidia Shabius. Nahitaji nikutoe hapa.
Ni vyema kuondoka, maana wakijua nashirikiana na wewe utakuwa matatizoni.
Shabius, nitaondokaje bila wewe ikiwa nimekuja hapa kwa ajili yako?
Nisikilize kwa makini. Wewe ondoka, ikiwezekana nenda kajificha mafichoni. Endapo mimi nitafanikiwa kutoka hapa, basi tutaungana ili tuweze kupambania ndoto zetu za utawala. Tumeelewana?
Shabius.
Ondoka.
Abi na mwenzio, Mtupishe.
Mbona kila siku kupishwa? Una siri gani? Anyway, jamaa kila siku akija ni kupishwa. Ogopa siri.
Kipala, unaweza kuniambia ulikuwa wapi?
Kusema kweli sikumbuki chochote kile.
Nenda ndani kapumzike.
Tunafanyaje sasa?
Twende kwenye ule mti.
Naona leo wachelewa kuamka.
Ndiyo.
Yaani mie leo nimeamka naona kama sijisikii vizuri, mwili mzima wauma. Sijui kwa nini.
Kumbe hadi wewe unajisikia hivyo? Hata mimi siko vizuri kabisa. Mganga mwenyewe yuko wapi? Na jana tulitokaje kwenye ibada kuja chumbani kwetu?
Yaani mie sikumbuki kitu chochote.
Juzati
Ndio, ni mimi.
bado ni mzima?
Hapana Shabiusi, mimi sijafa, bali nilikuwa mafichoni.
Sasa ni kipi ambacho kimekuleta kwangu?
Shabiusi, najua mpaka sasa bado unahangaika sana kuutumia mwili wa yule binadamu, na mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kukusaidia.
Juzati. Nakujua vizuri sana wewe. Mimi nitakuamini vipi? Na hakuna msaada ambao hauna gharama. Unahitaji nini kutoka kwangu?
Utaniamini tu, ila kwanza tuhakikishe tunavunja kinga ambayo ipo kwenye mwili wake, kisha baada ya hapo mambo mengine yatafuata.
Inaonyesha nguvu zako zimeimarika sana. Nini siri ya mafanikio yako? Tuachane na hayo. Juzati, Nimelikumbuka sana penzi lako, hasa ukinitazama hayo macho yako, basi mimi mwenzako Shabiusi hoi tabani. Ngoja nikumbuka.
Shabius, hebu tuachane na hayo. Acha tuimalize kwanza hii kazi. Kisha baada ya hapo mengine yatafuata. Wewe utakuwa mfalme na mimi nitakuwa malkia.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba nitajilimbwasa mpaka nichoke mwenyewe, si ndio?
Hasa kama upendavyo siku zote.
Yuzati na rabuku.
Winnie! Winnie! Nasla. Nini hicho?
Na wewe.
Nini hicho?
Malkia Zamda, inawezekanaje hatuwezi kuona kumbukumbu za Kipara? Au hiki kilichotokea hapa anahusika?
Inaweza kuwa anahusika au aliona, lakini ni nani amefungua kumbukumbu zake?
Ah, unahisi ni Malkia Sandra? Labda ipo salama.
Kama yupo salama, kwa nini hataki kuja kuonana na sisi? Toka ameniokoa mimi kwa Mgaya, hatujawahi kupata muda pamoja mimi na yeye kukaa kuongea.
Kama Malkia Sandra atakuwa amefanya hivi kwa sababu zake.
Mtukufu anawahitaji ufalmeni haraka.
Mbona hujatoa heshima? Au umesahau kuwa wewe ni mdogo?
Tunaweza kwenda sasa.
Sharahaji, ongozana na mdogo wangu. Mimi bado namtafuta Sandra.
Ina maana mjampata Sandra mpaka sasa hivi?
Sio Sandra, sema Malkia. Una mambo mengi sana siku hizi, naona unajisahau.
Mtukufu anawahitaji nyinyi nyote.
Sharaji, nenda na Malkia mdogo.
Tiger. Inabidi niiharibu kwanza kinga yake, kisha nimuue ili niweze kumiliki mwili wake.
Sawa mkuu.